Baada ya ushindi waliopata Yanga Sports Club, hapa na maanisha wananchi, Haji Manara kuna jambo aliliandika kuhusiana na Clatous Chota Chama, mwite Triple C Mwamba Lusaka. Chama wote tunatambua ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira, lakini wana uwezo wa kuchezea mpira. Sasa miongoni mwa mambo ambayo pia alikuwa ameyafanya katika mechi ya jana dhidi ya Namungo ni namna ambavyo alikuwa na uwezo mzuri wa kuchezea mpira kuanzia dribbling, lakini pia namna ambavyo anatoa pasi, ana receive, lakini pia kuna kitu alichangia hususan aina ya pasi ambazo amekuwa akizipiga kuelekea kwa wafungaji. Sasa Haji Manara kuna jambo ameliandika na kuzungumza. Tunatambua uwezo wa Chama haukuwa na wasiwasi kwa Mtanzania yeyote ama mpenda soka kwa sababu tu namna ambavyo alikuwa akicheza toka alipokuwepo Simba Sports Club. Sasa ameandika kwamba alhamdulillah, hapa alikuwa akishukuru baada ya ushindi, kisha akaandika well done wanaume, hongereni sana wachezaji wetu, mmetupa heshima mtani na mmeturudisha kwenye njia tuliyoizoea. Ipo hivi, ukiwa na boli uwanjani kisha hujui matumizi yake, basi mpe Clatous Chota Chama, utajua pa kupeleka, atajua pa kupeleka. Kisha alimtagi pale na kuitagi Yanga Sports Club, na hichi ndicho ambacho amekiandika kuhusiana na mchezaji huyu Chama. Na Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa siku ya jana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo ameifanya kazi kubwa akitokea benchi. Bila shaka mwalimu wa Yanga atakuwa ameona namna gani sasa atakuwa anaenda kumtumia mchezaji Chama kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye mechi zake, lakini pia amekuwa ni game changer, yani pale game ambapo inapokuwa ngumu anapoingia mara nyingi kwa kushirikiana na wachezaji wenzake amekuwa kuna jambo akilifanya ambalo bila shaka huwa linakwenda kuamsha matumaini, linakwenda kuamsha hisia kwamba sasa hapa wananchi wanakwenda kurejea tena kwenye ile fomu yao. Yanga ndio hivyo bwana, amepata ushindi wa mabao 2 katika mchezo wa jana na sasa hivi wanaendelea na maandalizi pia kurejea kwenye michuano ya kimataifa ambapo watasafiri kuelekea nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kulisakata kabumbu. Hii ni Tam Online TV, taarifa za michezo mbalimbali unaipata hapa. Usiache kusubscribe, like na kucomment.